We, tuko kwa Cindy Babe, watu mambo imechemka.
So moja bei, so moja bei, so moja bei, so moja. Karibuni customer. Karibia karibia customer upate kuma moja na ingine for free of charge. Kisha na kuongeza video za remote for free. Karibia karibia customer upate kuma tamu, kuma nono, kuma round, kuma nyeusi.
We, watu si wako na maneno. Guys, vaa earphone because leo tuko kwa cucumber. Sikizeni hapa.
I accept it.
We.
Nilikuwa najitomba, nilikuwa najidinya na najidishi na cucumber. Hiyo cucumber imejenga nyumba, imenunua mpaka shamba. Mtoto wangu anasoma international school, na hiyo cucumber nilikuwa najitomba nayo. Olund guok. We watoto wako wanasoma Kayole. Hiyo cucumber Haria naendesha. Hiyo cucumber mama yangu anaishi mansionette. Thank you.
Oh my goodness, guys, huyo anaitwa Cindy Babe, a very famous Kenyan TikToker. Hey, jamani, si watu wako na maneno. So watu wenye mumejoin TikTok juzi, hey, ama watu pia wenye mmejoin YouTube juzi, acheni tu niwapatie tu ka story kadogo tu ka Cindy kenye mi najua. Okay? Mimi nikimjua Cindy Babe mara ya kwanza, guys, nilimjua akitrade na video ya kuma na mia, kuma na mia, kuma na mia. Like alikuwa anauzia watu, anamwambia ye anakuuzia, yani anakuja online na alikuwa serious guys. Hii si ati kitu yenye tunasemanga ni rumors. This was not rumors. Yani hii ilikuwa kitu real. So Cindy Babe alikuanga anafanya hivi, anaingia live, okay? Akishaingia live anaambia watu, you know what guys, mimi nauza nawauzia mwili yangu na 100. Like mimi nakutumia video, najichukua video alafu nakutumia, okay? Hiyo sasa ilikuwa view once, ile ya kuona, ukuona tu peke yake, uone tu uchi yake, anakutumia view once na 100, unamwekea 100 na yeye anakutumia, na alikuwa anatuma. Second, akaona hiyo si rahisi, akaongeza bei, akasema kukuonyesha tu ni 100, lakini hizo mambo zingine italingana na kiwango chenye unataka kuona, okay? Ukitaka kuona kuma for 1 minute, 3 minute, my friend, unaongezea inakuwa 300. Ukitaka kuona like akifanya sasa ile masturbation, unaongeza inakuwa 500. Ukitaka kumuona like anaweka cucumber huko ndani, anakutumia hiyo video na 1000, na alikuwa anatuma actually video zake until today, until to date video zake huwa naziona pale nini kule kwa video chafu. Sitaki kutaja hiyo jina hapa because that app most of the time nikitaja hapa unapatanga hii video yangu inapewa restriction na YouTube, okay? Ama inapewa like zile ads wana restrict. Kuna watu wenye hawa advertise na hizo nini apps zenye huwa zinaweka video mbaya mbaya kama zile, because YouTube hata huwezi weka video kama tuseme mambo ya gono hapa, mambo ya vita huwezi weka hapa. So Cindy, my friend, akakuwa famous hivyo kama tu mchezo. Hizo video zilimsaidia akajengea mamake nyumba yake ya kwanza yenye alijenga, alijengea mamake na hizo pesa, my friend. Anachukua cucumber, my friend, eh? Ana nini ndani, ana nini ndani cucumber. And let me tell you guys, that was so sad. Like kuona msichana saizi si ati anaenda kujiuza kwa mwanaume, but anafanya ile kitu na anatumia watu, na anatumia si mtu mmoja, si watu wawili, anatumia watu wengi. Because let me tell you, yani watu tu wanataka wa confirm, wajue ni ukweli anatuma ama hatumi. So watu wengi actually, hata watu wenye wako nini, wako nje ya nchi, nilisikia walikuwa wananunua hata 20K. Mtu anamwambia mimi nakutumia 20K, nitumie hiyo video. Anamwambia ndio hiyo namba, eka pesa. Na yeye alikuwa very honest, ukishamwekea zile pesa anakutumia hiyo video, okay? So hivyo ndivyo Cindy alipatanga fame.
Akakuwa na watu wengi sana wanamuwatch because guys, si mnajua tu mambo ya gono huwa yani inaeka Wakenya pamoja hivi. Hata hakuna mtu anaweza toa. Inawasikanisha. Okay? So hivyo ndivyo Cindy alikuwanga famous. Lakini let me tell you guys, I think all over time, ile time yenye alikuja akakuwa famous na akaamua aache hizo tabia, ile kitu saizi mi huwa naona haimfurahishi hata kidogo. Like each and every time mtu anamuongelelea, like anamuongelelea mambo ya cucumber, huwa inamuuma sana, huwa inamuuma guys. Ndio unasikianga unaweza fanya mambo zingine na at the end of the day zile vitu zitakuwa kila wakati zinakuhurt, zinakuumiza, eh? Kila wakati ukifikiria, kila wakati ukisikia mtu akitaja like cucumber mahali, ama ukienda ukiona vitu kama zile zinauzwa, unasikia ile kitu, yani unakuwa you are very guilty, unasikia uchungu. Sasa juzi Nyakwaro Janeko walikuwa kwa match, okay? Na akasikia ni kama Cindy amemtukana sana juu alikuwa anamwambia yeye ni mzee, alikuwa anamwambia hata mtoto wake anaweza muoa. So Nyakwaro Janeko akasikia this is too much, na yeye akajua, si mimi nilijua chenye huwa kinamuuma sana Cindy. It's the high time saa hizi nimwambie kuwa wewe hata si nimekuona ukitumia cucumber. Ile kitu ilimuuma Cindy, huwa inamuuma. Kuna time ingine nilionanga this guy mwenye anaitwa Marisafi amemwambia Cindy wakiwa walikuwa sijui walikuwa birthday ya nani, akamwambia, akaona cucumber pale akasema, "Cindy uko wapi?" Hey my friend, hiyo nini ilimuuma. Saizi ukitaka kuweza Cindy my friend, ukitaka kumweza ni kitu moja tu, mwambie mambo ya cucumber. Yani unakuanga umemmaliza kabisa, unakuanga yani umemmaliza. Hiyo kitu inaweza mfanya yani areact mpaka alie, anasikianga uchungu sana, the pain, the real pain guys, ile yenye wewe mwenyewe unaweza sema ako na lil, na that's why unasikia akirespond kwa hiyo video venye anarespond hapo. So guys, let me tell you guys, kila kitu yenye unafanya hata kama it's all about money, hey, sometimes on the other side utapata zile pesa, lakini on the other side kuna kitu yenye itakuwa pia inakuumiza roho. Si rahisi, it's not easy at all. Na fame my friend, fame huwa inakuja na mambo mingi sana. You can be famous, okay, lakini ile fame yako hutawahi furahia. Like now I can see Nyako. Nyako saizi she's very famous, but on the other side she's struggling. Mambo ya makesi, stress sijui za wanaume, stress za apatangi gift anymore, ako na bills zenye anafaa alipe. The government ilimtupa mbali because Nyako alikuwa na depend na gava ya Germany. Germany walikuwa wamempatia nyumba, watoto wake walikuwa they were catering for the kids, but ile time yenye Nyako au watu walijua kuwa huwa ana earn, my friend, msaada wote ikaenda chini, akaambiwa aanze kulipa taxes, na hiyo si kitu yenye alikuwa anafanya. So ile kitu ilimrudisha nyuma sana, until today Nyako hajawahi heal, na bado wale watu wenye walimreport kwa the government ya Germany until to date huwa wanamreport. Kuna time Nyako amekuja sana akaongelelea mambo ya TCRIP, akatuambia TCRIP inatusaidia tuone wale watu wana earn pesa ngapi, wanalipwa pesa ngapi and how it is going in there. So ile time yenye alisema hivyo, kuna watu wenye walienda wakamripoti kwa the Germany government na wakamuita na tena ikakuwa ni kesi, so haijakuwa rahisi kwake. So tena akaacha kuiongelelea juu sasa the moment sasa kesi imeingia kotini, my friend, you can't go ahead talking about the TCRIP na ume nini uko gava, yani gava saizi uko kwa mikono ya gava, unaona. So saizi Cindy Baby anaumia my friend, it's not easy hata kidogo. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache.